Anachokifanya mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde ni zaidi ya wajibu, ni zaidi ya wajibu. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu kwa sababu zao wanazijua binafsi wanabeza juhudi anazozifanya mheshimiwa wetu. Nitumie nafasi hii kwa wananchi, nafasi za kugombea ubunge alionao Mheshimiwa Mavunde zipo wazi, lakini njooni ulingoni, jenga kama hivi sasa, tulinganishe jengo lako, tulinganishe kisima chako na hivi anavyofanya Mheshimiwa Zungu. Kwa hiyo kwa maneno haya machache ni kwa kuweza kukushukuru sana katika hili. Mungu akubariki sana, kwa sababu kufanya hivi yahitaji juhudi zaidi ya wakati. Usingeweza kufanya tofauti na hivi, kwa sababu
Mimi kwangu kama mbunge, kipaumbele changu cha kwanza kabisa kikubwa ilikuwa ni swala la elimu. Naamini katika elimu. Elimu ndio mkombozi wa kweli wa wananchi wetu. Tukiwekeza kwenye elimu, tunawasaidia wananchi wetu kufikia matarajio yao, hasa hasa watoto hawa ambao pia ndoto zao lazima zifikiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara zote katika mipango yangu nilisema nikipata nafasi ya kuwa mbunge nitaipa kipaumbele sekta ya elimu, na leo nasimama hapa kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naingia kuwa mbunge tulikuta kuna upungufu wa madawati takriban 9517. Leo chini ya usimamizi wa mstahiki meya na mkurugenzi Kunambi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetatua changamoto hii kwa kiwango kikubwa sana. Zaidi ya madawati 20,000 yametengenezwa na zaidi ya madawati 20,000 mengine yamekarabatiwa, kiasi kwamba tuna idadi ndogo sana yenye changamoto ya madawati. Na hii pia inatokana kwa sababu mwamko wa wanafunzi hivi sasa umekuwa ni mkubwa, wazazi wanapeleka sana watoto kwa sababu ya elimu bure. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kila mara idadi inaongezeka. Lakini kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa miaka minne hii, Mheshimiwa, sisi ni kati ya majiji machache Tanzania ambao tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Nawashukuru sana wenzangu ambao tunashirikiana.
Sheria. Tuwasaidie watoto wetu ili waweze kusoma, watusaidie kutukwamua kwenye uchumi. Tuwasaidie waweze kwenda shule, tupambane na utoro ili waweze kupata elimu yao vizuri. Hao viongozi wote unaowaona hapa mbele, hata dada yetu Aisha mnamuona, isingekuwa elimu asingeweza kutoa misaada kama anayoifanya leo. Kama isingekuwa elimu tusingekuwa na profesa wala waziri machachari kama Jafo. Isingekuwa elimu tusingekuwa na Daktari Mahenge mkuu wa mkoa, wala waziri wetu, wala mkurugenzi, wala viongozi wengine wote hapa. Elimu itatusaidia ili tuweze kujikwamua. Wengi hapa sisi tumetokana na familia maskini, iliyotukwamua ni elimu. Kwa hiyo wazazi tusaidie wakati serikali inatimiza wajibu wake. Mheshimiwa mbunge ametimiza wajibu wake kwa upendo na kwa moyo wa dhati, na ametimiza hili pamoja na diwani na viongozi wengine. Hata tujenge shule ngapi, kama hamtaunga mkono jitihada hizi itakuwa ni kazi bure.